Salamu za rambirambi zimeendelea kutolewa kwa Watanzania kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa aliyefariki dunia hospitalini mjini Dar es Salaam alipokuwa akipokea matibabu. Wengi wanamtaja na kumkumbuka kiongozi huyo katika msimamo wake wa kimaamuzi wakati wa uongozi wake pamoja na sera zake zilizolikomboa taifa hilo dhidi ya madeni makubwa kutoka mataifa tajiri ulimwenguni. Haya na mengi mengine ni kutoka kwa mwandishi wetu kutoka mjini Dar es Salaam, Hawa Bihoga anaeleza zaidi.
Rais mstaafu marehemu Benjamin William Mkapa anatajwa kuwa ni miongoni mwa wanadiplomasia waliotegemewa kwa kiwango kikubwa barani Afrika. Hata kifo chake kimeonekana kushtua wengi ulimwenguni kutokana na kutokuwepo kwa taarifa za ugonjwa wake hadharani. Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania pamoja na viongozi wengine wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki wamepeperusha salamu za rambirambi kwa Watanzania wakimtaja rais huyo marehemu Mkapa ni alama ya diplomasia barani Afrika. Baadhi ya viongozi waliofanya naye kazi katika awamu mbalimbali za uongozi hapa nchini wanasema uongozi wake ulikuwa ni wa vitendo, huku akizingatia utawala wa sheria.
Ni mtu ambaye alikuwa anataka kila kitu kifanywe kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu.
Aliyofanya mwanzoni kabisa, mojawapo ilikuwa ni kuunda tume ya rushwa. Tukatoa mapendekezo, na baada kama ya mwaka mmoja hivi akaniita tena, akasema sasa nataka upite kila wizara uone utekelezaji wa mapendekezo hayo.
Uhuru wa biashara unatajwa kustawi zaidi katika awamu ya tatu ya uongozi mara baada ya aliyekuwa rais wa kipindi hicho marehemu Benjamin Mkapa kuchukua hatamu. Viwanda na mashirika mengi ya umma yaliwekwa mikononi mwa watu binafsi, lengo likiwa ni kuhakikisha watu wanafanya kazi na kulipa kodi serikalini. Viongozi kutoka sekta binafsi hapa nchini wanasema hilo lilibeba kama mwanzo mpya wa kukua kwa taifa hilo ambalo lilijikongoja ili kufikia maendeleo yanayoshuhudiwa kwa hivi sasa.
Kufanya mabenki hayo, alisaidia kutaifisha viwanda, kuleta katika privatization.
Lakini pia nakumbuka kwa sera zake zile madhubuti hasa za nje ya nchi za kutaka tusamehewe madeni. Nafikiri ni katika kipindi chake pekee tuliweza kusamehewa karibu asilimia 100 ya
Itakumbukwa kuwa mstaafu huyo ndiye aliyekuwa rais wa kwanza kuingia mamlakani kwa mfumo wa siasa za ushindani baada ya kuasisiwa kwa siasa za vyama vingi mwaka 1992. Baadhi ya wanasiasa waliochuana naye katika nafasi ya urais wanasema alifanya siasa ambazo ziliwavutia wengi, huku akitumia falsafa yake ya ukweli na uwazi.
Wakati ule 1995, unaojua historia, tulikuta wakulima mpaka msimu mwingine hapewi hela, na ndio maana nikaja na msimamo no cash no cotton.
Alijitahidi sana wakati wa uongozi wake kuunda PCB, kitengo ambacho alikianzisha kwa madhumuni ya kupambana na rushwa.
Marehemu rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa alitegemewa na chama chake cha CCM katika masuala ya ushauri, ushawishi kwa wananchi na hata saulika katika kampeni za mwaka 2015 aliposema haya:
Nenda nchi zote jirani, nenda nchi za kusini mwa Afrika, uliza Tanzania chama cha ukombozi ni nini? Watakwambia CCM. Kwa hivi nina kila sababu ya kusema wanaojidai wao ni chama cha ukombozi kwamba ni wapumbavu, malofa.
Hapo kesho Jumapili, utaratibu wa wananchi kumwaga kiongozi huyo utaanza rasmi, ambapo utakwenda hadi siku ya Jumanne, huku kanisa Katoliki likiendesha misa ya kumwombea marehemu na kisha mwili utasafirishwa kuelekea kijijini kwake Lupaso mkoani Mtwara kwa ajili ya mazishi ya siku ya Jumatano. Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.
Bado tukiwa nchini Tanzania na katika kuomboleza msiba wa aliyekuwa rais wa Tanzania wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, rais huyo wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifariki dunia usiku wa jana akiwa hospitalini jijini Dar es Salaam akiwa na umri wa miaka 81, akiwa ameshalitumikia taifa lake kwenye ngazi mbalimbali za uongozi. Mohamed Khelef anaangalia siku na nyakati za kiongozi huyo ambaye wasifu wake umesheheni mengi ya kukumbukwa.
Mzaliwa huyu wa Masasi, kusini mwa Tanzania, wakati huo mwaka 1938 ikiitwa Tanganyika, alitokea familia ya kimasikini kama walivyo watu wengine kadhaa waliokuja kushika nafasi kubwa maishani mwao. Akitambuliwa kama msomi wa daraja yake na fasaha kuzungumza ama iwe Kiswahili au Kiingereza, Mkapa alianza safari yake ya kielimu kwao akihudhuria skuli ya wamishonari ya Katoliki na kisha kupata cheti chake kutoka chuo cha Mtakatifu Francis mwaka 1956 kabla ya kujiunga na chuo kikuu maarufu wakati huo Afrika Mashariki nzima, Makerere nchini Uganda, ambako alisomea shahada ya kwanza ya masomo ya sanaa. Wakati Tanganyika ikipata uhuru wake tarehe 9 Disemba 1961, Mkapa alikuwa bado anaendelea na masomo ya juu, lakini tayari akiwa na mawazo makubwa ya ukombozi wa Afrika, kwa sababu wakati huo Makerere ilikuwa jungu kubwa walikopikwa takriban vijana wote ambao baadaye walikuja kujiunga na siasa za ukombozi kwenye mataifa yao. Mkapa alikuwa mwanachama wa chama cha ukombozi wa Tanganyika TANU kilichoongozwa na mwasisi wa taifa hilo na shujaa wake Mwalimu Julius Nyerere. Mkapa hakuanza safari yake ya maisha kama mwanasiasa, bali kama msomi. Ndiyo maana hata aliporejea nyumbani mwaka 1962 kutokea masomoni Makerere, alishika nafasi za utendaji kama afisa tawala wa wilaya ya Dodoma, makao makuu ya sasa ya Tanzania, nafasi aliyohudumu nayo kwa mwaka mmoja tu kabla ya kuhamishiwa Wizara ya Mambo ya Kigeni kama afisa wa huduma za nje, ambako nako kwa sababu ya kiu yake ya kusoma alipatumia kupata fursa ya kwenda masomoni Marekani kuchukua shahada ya uzamili kwenye masuala ya siasa za kimataifa katika chuo kikuu cha Columbia. Hata aliporejea tena masomoni kutoka ughaibuni, Mkapa aliingia kwenye uandishi wa habari kwa miaka kadhaa, ambapo mwaka 1966 aliteuliwa kuwa mhariri msimamizi wa magazeti ya Uhuru na Mzalendo na baadaye matoleo ya Kiingereza Daily News na Sunday News, yote midomo ya serikali chini ya utawala wa Mwalimu Julius Nyerere, ambaye alimteua kwa katibu wake kabla ya kumpatia na jukumu kubwa la kuwa mwanzilishi na mkurugenzi mkuu wa shirika la habari la Tanzania SHIHATA. Ni kuanzia hapo ndipo safari yake rasmi kisiasa ikawa imeanza, kwani alikuwa jukumu la kuisimamia na kuisambaza siasa ya chama chake na misimamo ya serikali kupitia tasnia ya habari, akiongoza midomo mikuu ya utawala wa Mwalimu Nyerere. Kuanzia mwaka 1976 alianza kuhudumu kwenye nafasi kadhaa za kisiasa, ikiwemo ubalozi wa nchi yake nchini Nigeria, waziri kwenye wizara ya mambo ya kigeni kwa vipindi viwili tofauti, wizara ya habari na utamaduni, sayansi na teknolojia na elimu ya juu, na hapana shaka mbunge wa jimbo la Nanyumbu kwa nyakati tofauti kupitia chama chake cha Mapinduzi. Ubunge wa Nanyumbu alikuwa nao hadi alipoteuliwa kuwania urais wa Tanzania kwa uchaguzi wa kwanza vyama vingi mwaka 1995, ambako aliibuka mshindi na kuongoza kwa mihula miwili ya miaka mitano mitano. Utawala wa Mkapa unakumbukwa na wengi kwa kauli mbiu yake ya ukweli na uwazi aliyoitumia kuombea kura katika jitihada za kupambana na ufisadi na uzembe serikalini. Yeye ndiye mwasisi wa kamisheni ya ufisadi maarufu kama Tume ya Warioba, ambayo ilipelekea kuundwa kwa chombo cha kisheria, taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa. Atakumbukwa pia kwa sera yake ya ubinafsishaji mashirika ya umma, uwekezaji wa kigeni na ukuzaji wa uchumi, ambayo kwa wengi haikwenda kama ilivyotazamiwa, na badala ya kuleta nafuu ya kimaisha ikawa ndiyo chanzo cha ukiukwaji mkubwa wa haki za ubinadamu na wafanyakazi na ufisadi. Wakati anaondoka madarakani mwaka 2005, serikali yake ilikuwa inatuhumiwa kwa matumizi mabaya ya fedha za umma, ikiwemo ndege binafsi ya rais iliyogharimu zaidi ya paundi milioni 15 za Kiingereza na pia kashfa ya rada ya kijeshi iliyokula paundi milioni 30. Lakini kama mwenyewe alivyokiri kwenye kitabu chake alichokizindua mwaka jana, doa kubwa zaidi kwake ilikuwa ni mauaji ya Januari 2001 visiwani Zanzibar, ambayo alifanywa na vyombo vya dola, yeye akiwa amiri jeshi mkuu wake. Kwake hii ni alama mbaya anayokwenda nayo kaburini.
Rais Donald Trump wa Marekani amegeukia kwenye njia anazoona kuwa zenye ufanisi ili aweze kuchaguliwa tena katika uchaguzi wa mwezi Novemba. Trump hajatangaza vita dhidi ya nchi za nje, lakini ametangaza vita dhidi ya watu wake. Hayo anasema katika maoni yake mwandishi wetu Ines Paul aliyeko Chicago nchini Marekani. Zainab Aziz anatusomea maoni hayo.
Mambo siyo mazuri kwa Rais Trump. Maambukizi ya virusi vya korona yameiva Marekani. Watu zaidi wanaendelea kuambukizwa. Majokofu ya kuhifadhia maiti yamejaa kwenye kila hospitali. Hata hivyo, Rais Trump bado anashikilia kwamba yeye sio wa kulaumiwa na hata amevuka mipaka na kuwaambia watu wake wanywe dawa za kuulia vijidudu ili kujihami na maradhi ya COVID-19. Mpaka hivi karibuni tu alikuwa anabeza ushauri wa kuvaa barakoa.
Msimamo wake umewakasirisha sio tu wapinzani wake, bali hata wale wanaomuunga mkono ndani ya chama chake cha Republican wameanza kulegalega. Mshindani wake wa chama cha Democratic Joe Biden amezidi kuimarika kutokana na kila ripoti juu ya maambukizi ya virusi vya korona. Sasa Biden yuko mbele katika uchunguzi wa maoni licha ya Trump kuyaita matokeo ya tafiti hizo kuwa ni ya bandia, lakini hata yeye mwenyewe anayeiangalia.